Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hawa wote viongozi waliochaguliwa katika hizi chaguzi zilizopita ni batili, na ndio maana tunasimama na tunapiga kelele. Hawa wote ni batili, na ndio maana badala ya kufanya kazi wanabaki kuwa wezi. Hakuna awamu ambayo viongozi wa serikali ni wezi kama awamu hii, ndugu zangu. Zamani mawaziri, unasikia CD? Zamani mawaziri zamani ilikuwa sifa ni kazi unayofanya na utukufu wako, yani jinsi unavyoitukuza nafasi yako kwenye ile nafasi. Sasa hivi waziri wanashindana nani amkwanja zaidi, Mheshimiwa OCD. Yaani nani ana hela zaidi? Wanashindana kujenga majumba, sijui kununua maapartment, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini, badala ya kuangalia maisha ya wananchi. Na ndio maana leo unatembea kutoka hapo wapi? Njia panda pale.
Kiwanja.
Kutoka njia panda Uwanja mpaka hapa barabara ni maandaki tupu, wakati kulia na kushoto watu wanachimba dhahabu.
Kiwanja.
Hiyo hela inaenda wapi? Alafu mnataka tuwachekee CCM, alafu tukisema mnasema usitukane. Hatujaanza kutukana. Polisi, nyinyi polisi nyinyi, kwanza wengi wadogo zangu, kwa umri mimi na miaka 54, kwenye huu utumishi wa umma na miaka 16, nimekuwa mbunge kwa miaka 10. Tumewatetea mle ndani na tunaendelea kutetea. Nataka niwaulize nyinyi polisi vijana, achana nao mabosi, wana maslahi yao wanajua. Nyinyi vijana wangu, nyinyi mnaotulinda usiku na mchana, nyinyi vijana, hebu shtuka, nikuulize, unatesa na kuua Watanzania wenzako kwa maslahi ya nani? Oktoba 29 mmeua watu, mmekamata watu, mmepoteza watu, mliowasaidia wamejenga majumba Mbweni Dar es Salaam, wamenunua mitaa Masaki, wamenunua nini. Nyinyi maisha yenu yamebadilika vipi? Hata nikiangalia buti zenu bado zimechoka. Nikimwangalia kamanda wangu pale, buti yake ya kulia na ya kushoto sioni tofauti yake, ni kama miguu ya bata. Alafu unasema tunatukana. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi polisi, umesaidia kupora uchaguzi mara ngapi? Unawasaidia watu kupora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki, unawasaidia watu wanarudi tena sijui kuwa waziri, anarudi tena sijui kuwa nani, anarudi tena sijui kuwa nani. Wewe huku chini maisha yako yamebadilika vipi? Unakaa kwenye chumba kile kile kimoja, umevaa uniform bado zimepauka, umekaa, hakuna chochote kilichobadilika kwako zaidi ya kuletewa magari mapya, bunduki mpya, mabomu mapya, ili muendelee kutesa wananchi. Ndio maana nasema shtukeni masela, nyinyi ni wasela kama sisi, mnakaa mitaani, mnaoa dada zetu, tunaoa dada zenu, mnapanga kwenye nyumba zetu, hamna kitu, mko hohe hahe, hawajali. Inapofika uchaguzi, nenda kamkamate Sugu, nenda kampiga mabuti Sugu. Mimi ndugu zangu nina makovu hapa mguuni. Haya hapa. 1, 2, 3, 4, huu mguu mmoja, bado mguu wa pili. Haya makovu nilitekwa na polisi pale kwenye ofisi yetu ya kanda, nikiwa mwenyekiti wa kanda, sijafanya chochote, niko ofisini, waliniteka wakanipeleka kuniburuta nyuma ya gari kwenye pickup mpaka Iringa. Iringa nikaja nikachukua gari nyingine mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam wananipeleka kwa Mafwele. Mafwele ananiuliza, Sugu, mbona mnaitesa serikali? Naambia wewe ni jukumu lako, kuna nini huko? Unajua msifanye nini? Oh, nikamwambia kinachofuata, ananiambia kinachofuata wewe nenda nyumbani. Naambia mimi sikai Dar, mimi nakaa Mbeya. Wakanitelekeza barabarani pale nani. Hii ni jeshi la polisi. Lakini sasa wale ni wakubwa, wana maisha yao. Tunasikia mpaka watoto wao wako South Africa, sijui watoto wao wako wapi. Nyinyi maisha yenu yako vipi? Mnatesa Watanzania wenzenu, ndugu zangu.
Shtuka! Ndio maana napenda kuwaambia ndugu zangu polisi, nyinyi mayanki masela, shtuka, kwa sababu yoyote mnayoyasaidia, yoyote mnayosimamia hayana faida kwetu wala hayana faida kwenu, zaidi mtabaki kufa na huzuni. Wale mayanki walionipiga hapa, siku moja mmoja niliwamaki, siku moja mmoja nikakutana naye sehemu. Brother, samahani, unajua sisi tunatumwa tu, lakini hata mimi mwenyewe siku ile kwa hali niliyokuona, baada ya kufika nyumbani nilitamani niache jeshi. Nikamwambia haina shida, lakini shtuka, usiendelee tena kufanya hizo dhambi. Kwa hiyo nawaambia nyinyi vijana polisi, najua matatizo mliokuwa nayo. Oktoba 29 hata nyinyi mlikufa pia, lakini hamwezi hata kulalamika, hamwezi hata kusema. Tume ya Chande haijataja changamoto zenu, Tume ya Chande haijataja popote changamoto walizokutana nazo polisi katika ule mchakato. Wao wanaangalia tu kumlinda mtu ambaye amewatuma kufanya hilo jukumu haramu. Ndugu zangu, sasa hali ni mbaya, nchi imekwama, mambo hayaendi, hujui nani anafanya nini. Barabara ndio kama hivyo, huoni michakato yoyote, na sio hapa tu kwamba labda huko ni pembezoni, njoo pale Mbeya mjini. Sasa hivi barabara ile ya Mbeya mjini pale Kabwe Mama Joni haina tofauti na hii barabara yenu, vumbi tupu. Kwa sababu gani? Wamewaleta watu ambao hawajachaguliwa na wananchi. Kiongozi ambaye hajachaguliwa na wananchi hawezi kupigania wananchi, atafanya yale anayoona yeye anafaa. Sasa hizi wamekwama, wanabaki tu, oh, Chadema hataki mazungumzo, sisi tunataka mazungumzo, nchi iende, mshaua ndio mnataka mazungumzo. Tunawaambia hivi, hakuna mazungumzo bila mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa kutoka gerezani bila masharti yoyote, kwa sababu Lissu sio muhaini, Lissu sio mhujumu, Lissu sio gaidi. Lissu anapambania taifa hili lipate utawala bora. Lissu anapambania taifa hili waache kuiba mali za umma, waache kuuza mali asili za umma. Mpaka leo sisi hatujawasamehe CCM kwa kuuza bandari yetu Dar es Salaam. Wameuza bandari wakatuambia inaongeza ufanisi, matokeo yake ni otherwise, hakuna ufanisi wote. Zamani kutoa gari zamani unachukua siku 3 tu bandarini. Leo hii kutoa gari bandarini ni mpaka wiki 2. Hayo ni maendeleo au kurudi nyuma, ndugu zangu? Wewe umeagiza gari yako, umeshapiga mambo yako kwenye mgodi, umeitika, una mpunga wako, umeagiza gari, unaenda Dar es Salaam kuichukua, unatakiwa ukae siku 2, ulale gesti siku 2, uchukue gari yako urudi. Lakini unaenda Dar es Salaam unasubiri gari wiki 2, wiki 3. Hizo gharama zote za kuishi Dar es Salaam zinaenda kuongezeka kwenye gharama ya hela ulionunulia gari. Gari utakuwa ununue labda milioni 8, unakuta umenunua gari milioni 9 kwa sababu umetumia zaidi ya milioni 1 kukaa Dar es Salaam kufuatilia hilo gari. Alafu wanasema kwamba eti tuko sawa, mambo yanaenda vizuri. Hatuwezi kuingia kwenye kuzungumza bila waliowajibika na mauaji ya Oktoba 29, waliohusika kuwajibika, aliyetuma, aliyetekeleza. Haiwezekani jambo kubwa namna hii lipite kimya kimya tu, alafu mnategemea Chadema tutakuja tuseme kila kitu kiko sawa, wananchi twendeni, sijui kilikwenda kikarudi. Sisi hatuko tayari damu za watu zitulilie kama zinavyowalilia maofisa wa polisi wakubwa au huko hao wadogo, tukiwaombea wasamehewe kwa sababu halikuwa kosa lao. Na ndio maana tunasema sisi Chadema tukichukua nchi tunaenda kufumua jeshi la polisi. Jeshi la polisi sasa hivi inaitwa police force, yani nguvu ya polisi. Sisi tutaenda kuweka police service, yani huduma ya polisi. Polisi na raia wawe marafiki kama ilivyokuwa wakati wa Mwalimu Nyerere, na sio zama hizi ambazo polisi wanatumika kulinda dola. Ndugu zangu, tumesema hatuwezi kwenda kwenye mazungumzo bila kuwa na mpatanishi anayeaminika. Hatuwezi kukaa kwenye meza tupatanishwe na Chande. Chande ni muuni, ni mwongo. Chande Hasemi ukweli kwa niaba ya Tanzania. Na unajiuliza kwa nini wanawapa majukumu muhimu wazee wasioaminika, wakati hili taifa lina wazee wanaoaminika. Wapo kina mzee Warioba. Mzee Warioba alipewa jukumu na Rais Kikwete la kusimamia katiba, kitu nyeti sana. Akashuka huko akakutana na wananchi, akatengeneza rasimu ya katiba. Ilipotoka hakuna Mtanzania aliyesema hii haifai, isipokuwa watawala wachache wa CCM ambao waliona kwa katiba ile wanaenda kuanguka. Kupitia katiba ile wananchi walisema hawataki mkuu wa mkoa wao mkuu wa wilaya wateuliwe na rais. Kama ni lazima wawepo, basi wapigiwe kura na wananchi. Ili nini? Kuleta uwajibikaji wa kiongozi kwa watu waliomchagua. Sasa wao wanateua wakuu wa mikoa, sasa hivi wanateua mpaka wabunge, kwa sababu wabunge waliokuwa bungeni sasa hivi hakuna mbunge aliyochaguliwa, wale wote ni wabunge walioteuliwa. Na kama alivyosema mzee Warioba juzi, asilimia 98 ya Rais Samia sio ya wananchi, asilimia 98 kwa sababu ni tume ya uchaguzi, tume yake ya uchaguzi ndio ilipiga kura. Na ni kweli.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.